Uliniambia mara baada ya mchezo kuisha nikutafute na nimekutafuta.
Ya, karibu sana.
Niambie moja moja.
Ya, game nzuri sana, game nzuri. Nilisema pale kabla kwamba Geita ni timu nzuri sana, ina mpango mzuri wa mechi. Walipoteza mechi iliyopita kwa makosa zaidi ya mchezaji mmoja mmoja kuliko makosa ya kitimu. Wameyafanyia kazi leo, hawajafanya makosa ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo ile compactness, collectiveness iliyokuwepo imewapa matokeo ambayo wameyapata leo.
Hii inatoa taswira gani kuelekea katika mchezo ambao unafuata?
Kila mchezo una approach yake na kila mchezo unategemea na siku watu wameamka namna gani. Lakini mwisho wa siku timu huwa inaandaliwa kwa ajili ya kucheza mechi ambayo iko mbele, na sasa itaandaliwa kwa ajili ya mchezo unaofuata. Haya leo yameshapita, yameishia hapa hapa. Ligi bado ni ndefu na tunaamini kwamba huko mbele tutaokota points kutoka sehemu nyingine, tutadondosha na sisi na wenzetu watadondosha pia. Kwa hiyo itakuwa ni hivyo hadi mwisho wa msimu.
Geita ya msimu huu na msimu uliopita ulizungumza kwamba ni timu ambayo imepata nafasi ya kushiriki kimataifa, kwa hiyo itakuwa imejiandaa zaidi. Tuambie utofauti wao ndani ya uwanja siku ya leo, ikiwa imefanya mabadiliko kwenye kikosi pia kutokana na usajili.
Tena safari hii na safari iliyopita, nadhani safari hii wamekuwa bora sana kwa sababu hata ule uharaka wakipata mpira kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine, agility kwa wachezaji wao, yani kuna vitu vingi sana ambavyo vimeongezeka, na hii ni pongezi kwa mwalimu wao na ukomavu ambao wamekuwa nao, lakini wana wachezaji wa Kongo kwenye timu ambao nadhani wanaongeza hamasa kwa vijana wao na maarifa. Mtu kama Kevin Yondan, Daniel Lyanga ni wachezaji ambao wana uzoefu wa hali ya juu sana. Nadhani ni matokeo ambayo yamekuwa fair kwa namna moja au nyingine.
Mara chache tumekuwa tukishuhudia baadhi ya timu baada tu ya game kuisha wanafanya mazoezi, lakini baadhi yao walikuwa baada ya game kuisha wanaondoka. Leo nimeona hapa Azam mmefanya. Hii inaleta tafsiri gani au kuna kitu gani hasa mnakilenga?
Hapana, sio kulenga, haya sio maandalizi ya mechi. Yaani kwa kifupi mechi ndio inakwenda kuishia hapo. Yaani timu ya mpira inapoenda kucheza, kwanza kabla mechi haijaanza wanafanya warm up. Wanapasha moto mwili. Wakishapasha joto wanaingia kwenye mchezo, wanacheza. Mchezo ukiisha wanatakiwa ku cool down, kuupoza mwili sasa. Baada ya kuinua kupandisha joto mpaka juu sana, inabidi hutakiwi kusimama ghafla. Yaani nitolee mfano kama wewe ni mpishi, umeichukulia sufuria iko jikoni haina maji, inachemka sana, alafu weka maji ya baridi, utaona inapochemka vile, sio? Ndio mwili wa binadamu pia. Unapokuwa umefanya sana mazoezi, joto linakuwa limepanda sana. Ukipumzika ghafla tu pup, mwili una yani ile joto mwili unapoa ghafla, inakuwa sio sasa kwa misuli wakati wa kutanuka na kusinyaa. Kwa hiyo lazima tena ufanye mazoezi kisha inashuka kidogo kidogo, inapoa kidogo kidogo hadi inafikia hali ya kawaida. Kwa hiyo ni science zaidi, na kama kuna watu wafanye basi tunawashauri wafanye.
Nataka niambie kitu ambacho hata pia mashabiki wa Azam wanatamani kujua mara baada ya Prince Dube kutolewa, yale maamuzi yake ya kurusha chupa na kuondoka moja kwa moja nje. Tuambie amezungumza nini, lakini pia nini kitaenda kufanyika
Hamna kitu pale, ni kitu kidogo tu. Yaani mchezaji anaamini kwamba anaweza kuisaidia timu, sio? Kwa hiyo anapotolewa anaona kama hajafanya cha kutosha kuweza kutolewa. Kwa hiyo wakati mwingine anakuwa na hasira na yeye mwenyewe, sio ana hasira na mtu mwingine kwamba kwa nini sikufanya zaidi ya hapa. Hiyo kuna watu haijawahi kutokea wewe unafanya kitu afu unajilaumu, unapiga chini hivi, kawaida ile. Kwa hiyo ni mambo tu ya kimpira, na akishatulia pale baada ya joto kupoa, hamna kitu kikubwa kinachoendelea. Hayo ni mambo ya kawaida kwenye mpira na huwa yanatokea kila sehemu. Ile ni ishara kwamba alikuwa kuna kitu anadhani angeweza kukifanya zaidi ya kile ambacho alikifanya. Kwa hiyo anakuwa ametilia nafsi yake mwenyewe anailaumu, na reaction ya hiyo huwa ni kwenye mechi inayofuata. Baada ya matatizo kama haya yakitokea, wakitulia na akiyafanyia kazi yale mapungufu ambayo aliyaona na yalimwangusha, anarudi kwa kishindo sana.
mechi inayofuata hiyo?
Ya, kwa kawaida sio, usimaanishi kwamba sisi tunaenda mechi tunaenda kucheza. Yaani kwa kawaida kwa mchezaji kama yule, baada ya mechi kama hii kutokea yale, mechi inayofuata ndo huwa anaitumia kurekebisha makosa yake. Kwa hiyo hata kama sisi mechi inayofuata ikiwa hivyo itakuwa jambo la heri kwetu. Asante sana.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security.
Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!